Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mitandaoni. E bwana, Diamond Platnumz leo ameamua kutia neno kwenye penzi hili la Rayvanny pamoja na Paula. Mara nyingi sikuwahi kubahatika kumwona Diamond akija kutoa kitu chochote au kuandika chochote kwenye posti ambazo zinamhusu Rayvanny pamoja na Paula, lakini kwa mara ya kwanza ameonekana akisapoti na kiunga mkono penzi hili la Rayvanny pamoja na Paula. Kama tulivyotoka asubuhi tuweza kuletea habari moja kwa inamhusu kina Paula Kajala kupewa cheni zile ambazo Diamond Platnumz alitoka nazo Marekani na wasanii wake wakina Rayvanny, wasanii tofauti tofauti waliweza kupewa na mtoto wa Esma pia aliweza kuonekana akiwa na cheni ile, na pia leo tumeweza kumwona Paula naye akiwa na cheni kama ile. Kwa tukasema kwamba huyo sasa ameshakuwa mwanafamilia, ndio maana hadi Diamond Platnumz anaitambua kama ni familia ya Wasafi, vitu kama vile. Kwa hiyo nitoka kwa habari ambayo inamhusu Rayvanny kuweza kuposti picha safi kabisa ambazo wako yeye pamoja na mpenzi wake Paula wakiwa huko Zanzibar. Na location inasema ni Kendwa Zanzibar North, yani Zanzibar Kaskazini. Huko nchini hapo location ni Zanzibar North, Tanzania. Umeona, baada ya kuwa ameposti picha hizo Rayvanny hakuandika caption yoyote wala kuweka kitu chochote, aliwaachia tu wananchi ndo mwanze kuweka caption, mweke comment zenu, vitu kama vile. Diamond Platnumz yeye alichokifanya, amekuja kwa Rayvanny, manake naye amekubali hii kapo, mambo ni burudani sasa hivi, mambo ni mazuri kabisa, na amebless akasema kwamba Mungu awajalie mfike mbali zaidi, amtoke hapo mlipo, ikiwezekana mpate mpaka watoto. Kwa sababu hata Diamond pia amezaa na wanawake wawili tofauti tofauti. Amezaa na Zari Bosede, amezaa na Hamisa, Tanasha Donna Oketch. Pia wanasema ana mtoto Mwanza, mwingine yupo hapa Dar es Salaam, vitu kama vile. Kwa hiyo Diamond pia anaamua kumsupport sasa hivi kwamba msanii wangu sasa hivi yupo kwa Paula, haina haja ya mimi kuchukia, sijui niwe na sina moyo nimkunjie wakati yeye ndo akashapenda kule na kuachana kupo. Anaamini katika swala la kuachana huwa lipo. Kwa hiyo siwezi nikaendelea kumkunjia si Rayvanny niseme kwamba mbona unamfanyia kile hiki na hiki, kwa nini usibaki na Fahyma, vitu kama vile, na kuwa haipendezi. Kwa ameamua kusupport kwa nguvu zake zote yeye kupitia hiyo post ya Rayvanny. Diamond amekuja kucomment na kuweka emoji ya love, alafu akaweka na alama ya ndege au njiwa akiwa anapepea, maanake ni upendo uliotukuka, upendo wa hali ya juu. Kaka amebless pendo hilo la wawili hawa. Baada ya kuposti ya kuja comment Diamond Platnumz, kiukweli replies zimekuwa ni nyingi sana, nyingi nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Simba we ni moto. Huyu anasema kwamba du, kwa hiyo Diamond nao umeamua kusupport kabisa Rayvanny aachwe ili Rayvanny awe na Paula, sio? Anasema kwamba Diamond toa neno la baraka kwa wawili hawa. Wanasema kwamba Diamond Platnumz Simba shemeji yetu unamsupport, unamposti lini? Okay? Kwamba Diamond Platnumz shemeji yetu unamposti lini? Maanake mwanamke wa Diamond Platnumz. Wanasema kwamba Diamond Platnumz yeye unachia albamu lini kaka? Nijibu na mimi nitambe. Wanasema kwamba when are you dropping your album? Wanasema huyu mwingine tena. Wanasema kwamba Diamond Platnumz Simba mwenyewe. Wanasema kwamba Diamond Platnumz da, hapa mnachezea tu, mnamchezea Paula Wasafi, afu baadaye mnakuja kumwacha. Mimi nawafahamu nyie. Wanasema kwamba yani, wasemaje huyu? Wanasema kwamba njoo huku baby uone, kumbe hata bosi Rayvanny hii kapo kashaipitisha, bosi wa Rayvanny hii kapo kashaipitisha, maana yake ni Diamond Platnumz, kwamba anamuita rafiki yake njoo uone huku bana, kumbe hii kapo hadi bosi wa Rayvanny ambaye ni Diamond Platnumz kashaipitisha. Kwa asili mambo ni burudani. Huyu anasema kwamba tunategea wako Simba, mbona haumposti? Kwamba wanamsubiri mwanamke wa Diamond amposti mashabiki. Unasema kwamba Diamond Platnumz kama baba yao amekubali, mimi ni nani nipinge? Diamond kashakubali, kabariki ndoa hii au penzi hili, mimi sina haja ya kupinga. Unasema kwamba mtoto anafuata nyayo zako Diamond Platnumz. Rayvanny naye ameamua kuwa kama wewe. Unasema kwamba mashemeji nyinyi mna mambo kweli. Kwa hiyo Diamond nawe umeamua kusapoti kwa nguvu zako zote, sio? Unasema kwamba kaongea sasa. Unasema kwamba du, haya bana, sisi hatuna la kupinga, Simba umesha bless.
Wanasema kwamba alikuwa Diamond alikuwa swala wako huyu chui kamuwahi, kwamba Paula alikuwa ni mali ya Diamond Platnumz, lakini sema tu chui kamuwahi. Wanasema kwamba Simba ni mmoja tu Tanzania, wengine wote hakuna cha Simba. Huyu mwingine anasema kwamba Mondi, tunasubiri albamu lini inatoka. Wanasema kwamba Diamond imeisha hiyo, tumeshaelewa. Wanasema kwamba bado wewe Simba na sisi tunataka shemeji yetu tumuone kutoka kwako. Mwingine anasema kwamba chui mambo ni moto. Anasema kwamba papa has finally said yes, kwamba Diamond hatimaye amesema ndio, kwa sababu hata mimi ndio maana nikawahi kusema kwamba toka Rayvanny ameanza kuwa na mposti au kuna tetesi ambayo inasemekana Diamond Rayvanny anatoka na Paula, Diamond akawa kuonekana akiwa anajihusisha au kusapoti kwa namna moja au nyingine kwa Paula au kupost kitu chochote kinachohusiana na Paula au kusupport kitu chochote kinachohusiana na Paula au na Rayvanny, alikuwa kimya. Kwa hiyo sasa hivi naona mambo yameshakuwa hadharani, ndio maana naye pia ameweza kujitokeza na kucomment kwa emoji ya love afu na ndege ikiwa inapaa, na ndege poli, sio ndege engine, ndege mnyama. Wasema kwamba enjoy bwana kaka, maisha ndo haya haya, wasikutisha wabongo kelele zao kibao, hawana kazi yao yamewashinda, wewe endelea kula bata blaza. Unasema kwamba with a piece of sini nini. Unasema kwamba Diamond Platnumz tuangoje albamu, mbona unachelewesha? Basi tuwekee hata ngoma ya Loyo tu sisi tuenjoy. Unasema kwamba Diamond Platnumz, haya mnayofurahia kwa mtoto wa mwenzenu, ujue yupo Tiffah, sijui Tiffah utakuja kuyaona baadaye uchungu wake ni upi. Nyie viongozi wazima ndo kwanza mnafurahia uchafu wa mtoto kama huyo ambao uliweza kumkemea, ungeweza kumkemea Rayvanny. Sasa yeye Diamond afanyie sasa kuja tu comment imekuwa kesi. Inatokea hata kama ikitokea mtoto wake naye akawa hivyo, hamna tatizo, Mungu ndo akawa amepanga hivyo. Unajua ya Mungu huwezi kuyapangua. Mwenyezi Mungu akishaamua kitu kiwe hivi kitakuwa hivyo no matter what. Unasema kwamba hakuna ubaya bro. Unasema kwamba Diamond Platnumz wewe unazingua sana. Unasema kwamba Diamond mmezoea kuwazalisha na kuwaacha, haya bana, ila msimfanyie huyu mtoto. Unasema kwamba Diamond Platnumz wamewekewa na fire extinguisher nyuma, akilipuliwa anazima. Wanasema kwamba Diamond Platnumz washauri wafunge ndoa basi ili furaha yetu itimie, wasiowapenda wajinase vibao vya mdomo, sisi tunawapenda sana kuona. Uona maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijali. Lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel ya 2GETHER Online, basi fanya kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila siku.